Sina budi niwapongeze vijana hao kwa dhati sana, na uongozi mzima wa chuo na wahadhiri wote pamoja na wazazi na walezi wao kwa kazi nzuri walioifanya kwa ajili ya vijana. Ufanisi mkubwa waliopata, naamini wazi utawasaidia wao na wazazi wao na wengine katika jamii yetu katika kazi zao za baadaye. Rekodi ya Chuo Kikuu Mzumbe ilianza za miaka ya nyuma, lakini ari na bidii inaendelea ile ile na umahiri kupigwa mfano wanafunzi wanaomaliza Chuo Kikuu Mbeya, Chuo Kikuu cha Mzumbe. Kwa nini nasema hivi? Nasema kwa sababu sifa hii ya chuo hiki ni kubwa, haikuanza leo, na hawa wanaomaliza ni sawa sana ile msemo wa Kiswahili, mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Wamefundishwa vizuri, wamefaulu vizuri, na naamini watafanya kazi vizuri. Sitoshangaa nisikia sifa za vijana hawa zinasifiwa kama zile sifa zilikuwa chuo cha IDM miaka ya nyuma. Mzumbe oye! Na kila chuo kikuu duniani na mambo makubwa matatu inafanya. Chuo kikuu chochote kinatoa taaluma, kinashughulika na kufanya utafiti na huduma za jamii na kadhalika, kutoa ushauri wa kitaalamu pale unapohitajika. Kwa hivyo kuna haja zaidi ya kufikiria programu nyingine mbali ya zilizotajwa ili kujiandaa na mapambano ya taaluma ya juu katika miaka ijayo. Sina shaka Profesa Saida Yahya Othman na wenziwe katika baraza letu na management ya Mzumbe itafanya kazi nzuri kuangalia mahitaji yetu halisi ya taaluma za baadaye. Vijana wengi wanapomaliza vyuo huvutiwa sana wakafanya kazi, na ndio matokeo ya taaluma. Ingawa sio umuhimu, taaluma unaoipata haina maana uajiriwe ufanye kazi. Taaluma unaoipata inakupanua mawazo yako, uwezo wako, upeo wako wa baadaye kujitegemea. Pata kazi serikalini sawa, pata kazi kwenye kampuni sawa, ukijiajiri wenyewe ndio uzuri zaidi. Kwa hivyo mnayo nafasi kubwa ndugu zangu wote, kujiajiri wenyewe, kuandaa miradi. Taaluma mmepata ya kutosha, hamna sababu ya kukaa kulalamika, au mimi sijapata kazi serikalini, sikupewa hichi, sikupewa. Uwezo mliopewa taaluma ni mkubwa. Nchi nyingine pale pengine duniani, kwa idadi ya leo mliopata shahada zenu, stashahada zenu na vyeti, pengine hazitoki nyingi kama hiyo. Hapa Tanzania na hapa Mzumbe, Mbeya, leo hayo yamewezekana. Kazeni kamba, mfanze jitihada, mjiandae na maisha ya baadaye. Soko la ajira lipo, lakini nafasi kubwa sana nyinyi wenyewe ndugu wanafunzi mliohitimu leo muweze kujiandaa kwa ajili ya baadaye.